Ndio ambacho leo tunataka kuzungumza kwamba Simba ukienda kule hawana cha kupoteza. Ni mechi ambayo unakwenda kwa namna yote, kwa sababu hata kama utaamua kwenda na hapo cha kuzuia bado itakulazimu upate matokeo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waende wakatengeneze tu umakini wa kwenda kushambulia, lakini huku wakitengeneza mazingira ya kuto kuruhusu bao ambayo itakwenda kuongezea mzigo kuweza kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa aende na approach ambayo itamfanya aweze kudominate mchezo, au wakati mwingine ashambulie kushtukiza na kupata nafasi za kuweza kuzitumia kwanza, ili aweze kurudisha goli ambalo alikuwa ameliconcede Dar es Salaam, then baada ya hapo ndio angalie uwezekano mwingine. Kwa hiyo Simba ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda kusawazisha goli, kazi ya pili ni kutafuta matokeo. Kwa hiyo mwalimu lazima ahakikishe kwamba anatengeneza kikosi chake katika mazingira ambayo kitakuwa kinaweza kumpatia goli, lakini wakati huo kitakwenda kuweza kuhimili pressure ya Ahly wakiwa nyumbani wasiweze kupata bao.
Kuna mtu akasema Simba ishinde kwa striker gani? Jinsi ambavyo ukiangalia hawa kina Pa Omar Jobe, kina Koblen ambao kana kwamba mashabiki wa Simba wamewakatia tamaa kama wanakimbia kimbia tu pale mbele. Ni kweli wanaweza Simba wakaiangusha Al Ahly nyumbani?
Mpira wa kisasa hauna mfungaji kwamba labda lazima afunge striker au lazima afunge kiungo. Leo hii tunazungumzia miongoni mwa timu ambazo zimekuwa za magoli mengi kwenye ligi ni Yanga, magoli mengi yamefungwa na viungo. Kwa hiyo siamini kwamba kukosekana kwa washambuliaji wazuri pekee ndio kunafanya Simba asipate matokeo. Kikubwa tu ni kwenda kutengeneza mpango mkakati ambao utawafanya wale ambao watakwenda kuanza wakipata nafasi waweze kuitumia. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo cha Simba, wote ambao wanakaa pale wana experience ya kuweza kufunga. Chama ana uwezo mzuri wa kufunga, Kibu ana uwezo wa kufunga, ukimwangalia mtu kama Saido ana uwezo wa kufunga, ukimwangalia mtu kama Onana ana uwezo wa kufunga, na kina Paa, Omar Jobe pamoja na kina Fred. Kwa hiyo katika lile eneo lao lote watu ambao wanacheza pale wakipata nafasi na wakaongeza utulivu, maana yake wanaweza kuscore. Kwa hiyo ni vyetu mwalimu ambaye atakwenda kuangalia atumie njia gani ya kuwafanya kwenda kuwafungua Ahly katika uwanja wa nyumbani na pengine kupata matokeo, kitu ambacho sio rahisi, ni kitu kigumu, kwa sababu tunafahamu Ahly wakiwa kwao wanakuwa na pressure kubwa, lakini sio tu pressure, Ahly kutengeneza mazingira ya kwenda kucheza open play, wao ni wazuri kwenye counter attack, kwa sababu wana watu ambao when it comes mazingira ya one against one wanaweza kwenda kukuadhibu na kupatia madhara makubwa katika eneo lako.